Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana waandishi wa habari kwa majukumu mengi mlio nayo, lakini tulipowaomba kwa ajili ya hii press conference mmeweza kuacha majukumu yenu mkaweza kukutana na sisi mahali hapa kwa ajili ya maandalizi ya mkutano huu mkubwa ambao sisi tunauandaa kama wamiliki wa shule zisizo za serikali pamoja na vyuo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tunao uongozi wa TAMONGOSCO, ambao TAMONGOSCO ni Tanzania Association of Managers and Owners of Non-Government Schools and Colleges. Kwa hiyo umoja wetu huo ndio unaitwa TAMONGOSCO. Umoja huu ulianza tangu mwaka 1997 na kazi yake kubwa ni kusimamia shule zetu zisizo za kiserikali. Na kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam tuna shule na vyuo zaidi ya 700. Shule zaidi ya 700 na vyuo 41. Na nitumie nafasi hii pia mbele ya ninyi waandishi wa habari, kwanza kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na waziri wa elimu. Waziri wa elimu kwa kazi kubwa ambao wanaifanya ya kuweza kusimamia elimu katika nchi yetu. Lakini kama mnavyojua, swala la elimu ni swala kubwa na serikali peke yake haiwezi kusimamia elimu peke yake. Ndio maana inashirikiana na wadau binafsi. Kwa hiyo sisi kama wadau muhimu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, katika umoja wetu huu tunashirikiana na serikali. Kwanza kabisa tunataka tusimame imara katika kutatua changamoto za elimu katika mkoa wetu. Tuna changamoto nyingi za elimu katika mkoa wetu, na wamiliki tumeona ili kusimama pamoja kutoa elimu iliyo nzuri ni lazima tuiendee serikali yetu na kuishauri tukiwa na umoja. Tuna masuala ya ulipaji wa kodi. Sisi kama wamiliki tunahitaji sana kulipa kodi, na tunataka tushirikiane vizuri na serikali kuhakikisha kwamba tunalipa kodi. Lakini pia tuna swala la mitihani. Tumpongeze pia waziri wetu wa elimu. Ni kweli kulikuwa na swala la kurenki, yani kupanga ni shule gani ya kwanza, ni shule gani ya mwisho, na hilo liliingia sana kwenye changamoto ya wizi wa mitihani. Lakini baada ya hilo kuondolewa, watoto walikuwa wanakaririshwa ili shule iweze kuwa ya kwanza. Lakini hilo baada ya kuondolewa, ni kweli sasa shule watoto wanafundishwa umahiri, sio kukrem tena mitihani. Kwa hiyo na sisi wamiliki tunaipongeza sana serikali na tuko nao pamoja katika hilo. Lakini tuna maswala pia mengine, pia mambo ya fire ambayo tutayajadili kwenye vikao vyetu, mambo ya TRA, mambo ya LATRA tutajadili kwenye mkutano wetu wa kesho. Lakini katika mkutano wetu wa kesho pia tunaye msimamizi mkuu wa elimu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ambaye ni afisa elimu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumemwalika akutane na wamiliki wote wa hizi shule 700 na hivi vyuo 41 vya binafsi ili wao waweze kutoa changamoto ambazo wanakumbana nazo katika kutoa elimu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tunajua ni kiongozi wetu wa serikali, lakini pia kuna viongozi wengine pia wa serikali ambao pia tumewaalika kutokana na maeneo haya mbalimbali ambayo tuna changamoto nayo. Watakuwepo watu wa fire, watakuwepo watu wa TRA, watakuwepo watu wa LATRA, watakuwepo watu wa biashara mkoa wa Dar es Salaam, ili kuzungumza nao pamoja na wamiliki wa shule na kuweza kuweka utaratibu mzuri jinsi ya kufanya kazi na serikali sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Katika mkutano wetu wa kesho pia tutazindua database. Sisi kama viongozi wa TAMONGOSCO mkoa wa Dar es Salaam, huwezi kuongoza shule 700 na vyuo 41. Hujui ni nani mwenye shule, hujui namba yake ya simu, hujui mwalimu mkuu ni nani, hujui shule iko wapi, iko wilaya gani. Kwa hiyo tumeshafanya research na kuandaa database ya shule zote 700 na vyuo 41 ili tuweze kufanya nao kazi kirahisi tukishirikiana na serikali yetu. Lakini pia katika mkutano wetu tutajadili Kuanzisha SACCOS. Lengo letu la mbeleni ni kuwa na benki ya wamiliki wa shule binafsi mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tutakuwa na afisa wa SACCOS kutoka mkoa wetu wa Dar es Salaam, atatufundisha wamiliki jinsi ya kuanzisha SACCOS yetu. Shule zetu zinakopa katika mabenki mbalimbali, zinaweka fedha katika mabenki mbalimbali. Kwa hiyo wamiliki hao wa shule sio watu wadogo, ni watu ambao wana fedha ya kutosha kabisa. Kwa hiyo tunataka pia tuweze kuwa na SACCOS ili kutatua changamoto zetu, ile mikopo midogo midogo, basi sisi tuweze kuwezeshana kwa kupitia SACCOS yetu ya wamiliki wa shule. Lakini pia pamoja na mengine tutakayojadili, tuna mkakati wa kuanzisha insurance agency moja, yani kama wakala, ili magari yote ya shule yaweze kukatiwa bima kwa wakala huyu mmoja katika hiyo insurance company. Na hapo pia itawezesha pia shule, tumeshajadili na mashirika mbalimbali ya insurance, gharama za bima pia kwenye shule yetu za magari zitapungua, kwa sababu sisi wenyewe tutakuwa wakala. Kwa hiyo gharama zitapungua kwa mwanachama yetu yoyote atakatiwa bima, na sisi kama wakala tutahakikisha kwamba bima ile akipata changamoto yoyote, lile shirika la bima ambalo tutalichagua, ile kampuni ya bima ambayo tutaichagua itamsaidia kutatua changamoto zake ndani ya shule, hata kama ni gari imepata ajali, hata kwenda tena yeye peke yake. Mwanasheria wetu wa TAMONGOSCO atasimamia masuala hayo na kuyatatua. Wapendwa wangu, pia katika mkutano wetu tutajadili pia masuala ya safari ya utalii. Sisi wamiliki tunategemea kwenda China mwezi wa 10. Kuna maonyesho makubwa ya kimataifa ya dunia yanaitwa Canton Fair, yanafanyika nchini China. Sasa tumesha organize sisi wamiliki, kwa hiyo tutatembelea kule nchini China kwenye hayo maonyesho ya kimataifa ambayo dunia nzima, wafanyabiashara wote wa dunia wanakuwa pale. Lengo la wamiliki wa shule ni kukutana na wale wamiliki wa viwanda vikubwa nchini China ambao wanatengeneza vifaa vya shule. Kwa hiyo sisi tunataka tuwe tunaagiza vifaa in bulk. Kwa mfano stationaries tuagize in bulk kutoka China, mashine kama maphotocopy na accessories zake tuagize kutoka China, uniforms, vifaa vya ujenzi sisi kama wamiliki tuagize direct kutoka China na tulipe kodi ya serikali. Ndio maana tunaenda China tukajifunze, tukaone, ili hata tunaposema ya kwamba tunaweza tukaleta karatasi kutoka China kwa bei ambayo ni nusu ya price tunayonunua Kariakoo, wamiliki watuelewe. Lakini pia tunataka tumuunge mama mkono katika Royal Tour. Sisi wamiliki wa shule tuna wazazi, tuna wanafunzi wengi ambao wako kwenye shule zetu. Sasa tunataka pia tuhamasishe utalii wa ndani. Kwa hiyo kwa kupitia press conference yenu tunayaomba mashirika mbalimbali yatufadhili, lakini hata sisi wenyewe tutakwenda kutembelea vivutio mbalimbali vya nchi yetu kwa kuwapeleka watoto wetu, kwa kuwapeleka wazazi katika vivutio hivi, na tutakuwa tumekuza pia utalii wa ndani. Kwa hiyo tuna lengo pia la kujadili na wamiliki katika mkutano wetu. Katika mkutano wetu pia tumeunda kitu kinachoitwa Policy Dialogue Committee. Sisi wamiliki wa shule sio wataalamu wa kila kitu. Sasa tunataka tuwe na wataalamu wachache ambao sisi tumewachagua kuzungumzia mambo ya sheria na sera. Najua mambo ya elimu yana sheria, yana sera. Sasa sio wamiliki wote wenye shule wanaweza kuelewa sheria za elimu, sera za elimu, tunajadili mambo mbalimbali juu ya shule. Kwa hiyo tuna watu wachache ambao tutawachagua, tutasimama nao kuzungumzia shule zetu tukiwa ni umoja wa wamiliki. Kwa hiyo kesho tutatangaza hiyo kamati ya committee ya PDC, Policy Dialogue Committee, ambayo itatusaidia pia kukutana na serikali, kukutana na Wizara ya Elimu, changamoto mbalimbali zinazojitokea za kwenye elimu, kupeleka mawazo yetu kwenye Wizara ya Elimu ili sisi sote tusimame katika kuboresha elimu nzuri ya Mtanzania.
Kwa sababu tunataka tumwandae mtoto awe mahiri, popote atakapokwenda haweze kujitambua, kujieleza, reasoning capacity, sio kukaririshwa.
Mwenyekiti alisema umahiri, tuwafundishe umahiri. Kwa hiyo na sisi tunawaonya na kuambia wenzetu kwamba tusijiingize katika vitendo vya wizi wa mtihani. Na kama alivyosema kwa sasa, na kama itakuwepo litakuwa ni jambo la kushangaza, maanake walikuwa wanafanya hivyo ili shule ionekane iko katika the top 10. Na wazazi walio wengi hawaangalii kama mtoto wake amekaririshwa ama amejifunza akaelewa akaelimishwa elimu ambayo inaweza ikamsaidia mahali popote atakapokuwa. Kwa hiyo kwa sababu sasa hiyo ranking imeondolewa, na sisi tunamshukuru sana Profesa Mkenda, waziri wa elimu, kwa kitu, yani kwa hatua hiyo aliyofanya. Kwa hiyo kuiba mitihani ni kujidhalilisha, alafu akuonyeshi kwamba wewe unafunza. Maana mwalimu mzuri ni yule anayemfundisha mtoto akaelewa. Akiwa chini ampandisha afike hapa juu, akiwa kati apandishwe mpaka aelewe, popote atakapokwenda aweze. Hakuna mtoto, sisi tunaamini kabisa watoto wote hawezi kulingana. Kuna ambaye anaelewa kwa haraka, kuna ambaye ni mzito kidogo. Kwa hiyo ni kutafuta mbinu za kufundisha watoto waweze kuwa mahali ambapo pako vizuri, na popote atakapokwenda aonekane amesoma shule ambayo walimu wanajitambua. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa hili swala la wizi wa mitihani halitakuwepo tena, likiwepo itakuwa ni mambo ya ajabu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.